Sasa asubuhi niliuliza swali kwa baadhi ya memba pale kwenye masterclass na wale wengine ambao wako nje. Niliuliza swali hili, kwa nini mara nyingi sana tunapata kitu ambacho tunasema ni sweep of liquidity? Yaani tunapata kitu ambacho tunasema ni liquidity sweep. Tunapata sokoni, unajikuta kwamba market ilikuwa inatembea kwa mustakabali huu, sawa sawa, kwamba market inatembea kwa mustakabali huu. Market ilikuwa inatembea inaenda namna hii, kwamba ina print swing formation high, swing formation low, swing formation high, sawa sawa, eh? Then swing formation high, low, sawa sawa, eh? Swing formation high. Then kitu ambacho tunakuwa tunakitegemea kwa sababu ya market ambayo inaenda uptrend, inakuwa ina respect sana zile protected swing, zile ambazo zipo protected zinakuwa very respected. Yaani kwamba hizi swing zinatakiwa ziwe respected sana, hizi ambazo tunazo hizi, kwamba market inapokuwa inaenda haitaki kuzivunja hizi, inakuwa inaenda juu, sawa sawa, inakuwa inaenda juu, lakini hizi hazivunjwi. Yaani hutakuta kwamba market inakuja inatoka huku inavunja hii, alafu ndo inakuja wapi? Inakuja huku juu. Hutakutana na kitu cha namna hii. Tunasema inatakiwa iwe hivyo, kwamba market tunasema kwenye features za uptrend na downtrend, tunasema moja ya sifa kubwa ya market ya namna hiyo, tunasema inakuwa na sifa ya kuprotect zile swing formation, either ni low au high. Kama ni low basi iwe ni uptrend ile ya kupanda, lakini swing formation high kwa ile ambayo inashuka, tunasema market ya namna hiyo inatakiwa iwe ina respect sana high za namna hiyo. Sasa ni nini ambacho kinatokea? Hiki ndo nilikuwa nasema watu wawahi ili niwe na permit wote kwa wakati mmoja. Alright? Sasa katika mazingira ya namna hii sasa unakutana na kitu cha namna hii. Unakuja kukutana na kitu cha namna hii kwamba market inakuwa inatembea tabia ya kufanya kitu cha namna hii, kwamba market inakuwa ina tabia ya hiki kitu. Sasa the same applied kwa market ambayo inashuka, inakuwa na tabia ya kufanya hiki kitu, inafanya hiki kitu, inashuka. Alright? Inafanya hiki kitu, then market inafanyaje? Inashuka. Ambazo tunakuwa zipo protected ni hizi hapa, hizi swing. Sasa ni swing za namna hii ambazo zinakuwa protected hizi. Sasa na sometimes unakutana zile ambazo tunasema ni tunaziita kwamba ni hidden swing. Tunaziita ni hidden swing. Hidden swing ni zipi hizo? Unaweza ukajikuta zimetengenezwa na candlestick. Zipo kwenye hizi swing, zipo humu kati, zimetengenezwa na candlestick moja tu ilijitokeza hapo bullish, then market imekuja kuingafu, then market inaenda. Tunasema ni hidden swing. Zinakuwa respected sana kwa market ambayo inaenda katika a certain direction, whether ni bullish or bearish, zinakuwa respected. Sasa kuna muda mwingine unaweza ukajikuta kwamba kwa sababu market tunakuwa tunapewa information, tunapewa taarifa kwamba now we have to buy or now we have to sell. Yaani kunakuwa na taarifa ya namna hiyo, na taarifa hiyo inakuwa inakuja pale ambapo market inakuwa ina violate zile sheria za uptrend au za downtrend, ndio tunakuja tunapata taarifa ya kwamba kumbe sasa hivi tunatakiwa to buy au sasa hivi tunatakiwa tufanyaje, tusell. Kwa namna gani? Kwa namna hii. Let us say kwamba hii market ambayo ilikuwa inaenda kwenye uptrend hii, tunakuja kuangalia kwamba market imefanya kitu cha namna hii. Pap, imekuja ilikuwa inashuka hapa, sawa sawa. Market inakuja inavunja hii swing hii, alright, hii. Sasa hii market imevunja katika hii point, kitu ambacho unategemea kuiona kwamba hii market imesha shift, manake katika hii point imevunja katika point hii. Kwa kitu kama imeshavunja katika hii point, imekuja katika hii point, imeshavunja, imesha break up, ime break up. Kwa kitu ambacho ulikuwa unakitaka hapa, kama imekutengenezea whether ni change of character, whether ni break of structure, utaona kwamba hiyo swing ilikuwa ni ya namna gani. Hii ilikuwa ni last swing au ni swing ambayo imekuja baada ya swing nyingine kutokea. Kwa hii ilipo ni change of character, kwamba tumepata hapo imebadilika. Kwa maana yake sisi Entry features zinakuwa zipo katika hili eneo kuanzia hapo mpaka hapa katika hili eneo hapa juu. Tunapata kwamba nini? Tunaanza kuzisaka entry katika hii point hapa. Umeona hicho kitu? Kwa tunategemea kuiona kwamba hii market inakuja katika hii point, inafanya hiki kitu, then inakuja kufanyaje? Kushuka katika hili eneo, kuja huku chini, kushuka katika eneo la namna hii. Tumezoea kuona kitu cha namna hiyo, but sometimes unaweza ukajikuta kwamba hii market inakutengenezea kitu kingine tofauti kabisa, inakutengenezea kitu tofauti kabisa. Kitu tofauti cha namna gani? Ambacho ndo hicho ambacho nilikuwa nauliza asubuhi. Why liquidity sweep in the market? Liquidity sweep inatokeaje sokoni na kwa nini? Ndio kiswali nilijiuliza hapo. Wengi walinipa majibu ya hapa na hapa, lakini yalikuwa hayajakamilika, sio majibu sahihi. Sasa kitu ambacho kinatokea hapo, kinatokea kitu cha namna hii hapa. Angalia hapo. Sometimes unaweza ukajikuta kwamba hii market badala ya kufanya hiki kitu, market inaweza ikafanya kitu cha namna hii. Badala ya kushuka huku, unaweza ukakutana na market imekutengenezea kitu cha namna hii, kwamba we shifted here, then market inafanya hiki kitu sawa sawa. Ile unaiona kwamba inakuja hivi, inatengeneza another swing, then market inakuja ku break at the top. Yani imekutengenezea change of character huku, then hii market imekuja kufanya hichi kitu, kufanya hii swing, badala ya kwamba ije ivunje huku chini, inaenda inavunja tena juu, inakuja kuvunja katika hili eneo. So kitu ambacho nilikuwa nakiuliza kwamba hapa imekuja kututengenezea, instead of kwamba itutengenezee hii iwe ni protected swing ambayo inatakiwa ihold hii market ije huku chini, imekuja kuvunjwa. Kwa hiyo inaendelea kutengeneza hiyo, inakuwa BOS ambayo imetengenezwa hapo, imekuja kutengeneza break of structure. Sasa katika mazingira ya namna hii kwamba wewe ulitegemea katika hili eneo la hapa chini ukutane na change of character katika hii point hapa chini, alafu wakati huo huo unakuja kukuta kwamba market imekuja kubreak hapa juu. Manake hii ndo tunaita sweep of liquidity. Hii hapa kilichotokea kimekuja huku chini, hiki tunasema wame sweep liquidity, wame sweep huku chini. Sasa swali langu lilianzia hapo, why sweep of liquidity? Kwa nini sweep of liquidity itokee wakati inatakiwa sheria za uptrend au za downtrend ziwe protected, zisiwe violated? Kwa nini itokee kitu cha namna hiyo? Sasa haya ndo majibu ambayo yanaenda kutibu entry yako, kwamba entry zako sokoni zinatakiwa ziweje. Entry zako sokoni baada ya kuona hizo shift, sio kila shift unapaswa kuitrade. Sio kila shift ni shift tu. Kuna reason nyingine ambayo inatakiwa uiweke pale ili kuepuka vitu vya namna hii ambavyo unasema huyu ana hunt sana, ana tabia ya kuhunt labda stop loss yangu, labda wamenifanyia manipulation, labda hao wanajua stop loss za wanachokijua hawa market makers wanajua entry ipo sehemu fulani, kwamba the most orders zipo katika, whether ni buy orders or sell orders, zipo katika maeneo fulani. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe triggered. Kwa nini? Kwa sababu panakuwa na reason ya kwa nini zipo pale. Let us say kwa mfano hii trade, kuna mtu mwingine anaweza akawa aliweka hapa kwamba mimi sell yangu itakuwa katika hii point hapa, kwamba hii market ikitoka huku itakuja kurudia hapa, alafu stop loss yangu itakuwa hapa katika hii point hapa. Lakini hii market anakuta kwamba ikitoka huku chini inakuja inachukua hizi, alafu ina trigger above ya stop loss yake, alafu market inaenda in the same direction ambayo alikuwa anaitaka. Umeona hiyo? Sasa why is this liquidity sweep? Kwa nini hii sweep, au kwa nini hii manipulation, au kwa nini hii stop loss hunting hii? Kwa nini hunting itokee ambayo tunasema ni liquidity sweep? Why so? Ndo swali langu lilikuwa limefanyaje? Limelenga katika hilo eneo. Sasa majibu yake ni haya. Majibu yake ya hili swali ni kwamba Maeneo ambayo unadhania kuna liquidity, hakuna liquidity. Ni kweli sifa ya swing formation high na swing formation low wamekupa. Let us say kwa mfano katika hii point, katika point ya namna hii hapa, let us say kwamba wamekupatia katika hii point, katika point ya namna hii kwamba you have a swing formation high and swing formation low, kwamba hapa ni kweli umepata kwamba hapa pana hii ambayo imevunjwa, ambapo pana validation na hapa juu pana invalidation, hapo juu kabisa pana invalidation katika hii point hapa. Sasa kitu ambacho tunataka kukijua kwamba at the area of validation and invalidation ambapo ndo pana shift, let us say tuseme this is a BOS, kwamba ni break of structure hii tuseme ni break of structure, then tunajua kwamba hii market inatakiwa irudi hapa, iende hapa irudi. Sasa unaweza ukajikuta kwamba ili eneo ambalo tunasema most lina carry most liquidity nyingi zinakuwa ndani hapa ili eneo, na sio kwamba ni uongo, ni kweli liquidity nyingi zinakuwa katika hilo eneo, yaani hilo eneo ndo linabeba liquidity nyingi katika hili eneo. Lakini sometimes unaweza ukajikuta kwamba kuna zero liquidity, sawa sawa, kwa sababu liquidity tunazo kadhaa. Tunazo liquidity ambazo unakutana kwamba either kuna order block au kuna nini, kuna FVG, sawa sawa, au sometimes wamekuachia overthrow ndani hapo, au sometimes wamekuachia flip inside, sawa sawa. Sasa sometimes unaweza ukajikuta kwamba hivyo vitu vilikuwepo au vimechukuliwa, yaani vilikuwepo alafu vikawa cleared. Manake vikiwa cleared, manake there is nothing ambacho kimebakia hapo ndani. Let us say kwamba kulikuwa na OB market wakati kabla haijavunja hapa ilirudiwa ikachukuliwa, then market ikaenda. Palikuwa na nini na tunasema labda FVG market kabla haijavunja hapa inaifill kabla haijavunja hapa. Kwa unajikuta kwamba market mpaka inavunja hapa, there is nothing ambacho kimeremain katika hizi point, hakuna kitu ambacho kimebakia. Sawa sawa. Kwa mara nyingi hii market wanaacha liquidity outside validation and invalidation point, yani wanaacha liquidity nyingi zinakuwa outside validation na invalidation, zinakuwa away. Sasa unaweza ukajikuta kwamba katika hili eneo wanakuwaga na tabia ya kuacha liquidity tatu, yaani hizi liquidity tatu mara nyingi huwa wanafanya wanaziacha hizo. Ya kwanza ni hidden OB. Ya kwanza unajikuta kwamba katika hili eneo hili lote hili ambao wame clear each and everything, hamna kitu hapo. Cha kwanza wanaweza kujikuta kwamba outside this region here, unaweza ukajikuta katika hii point wamekuachia order block ambayo ni hidden, yaani itengenezwa candlestick moja tu hapa katika hili eneo, alafu baada ya kutengenezwa wakaja wakafanyaje? Wakaingulf. Tunasema ni strong hidden order block katika hili eneo juu kidogo ya ile invalidation, wanakuachia hapa. Sasa kitu kingine cha pili ambacho huwa wana tabia sana sana cha kukiacha hapo, wanaachaga FVG, wanaacha FVG around this point here. Kwa market ikiwa inatoka huku, unajikuta kwamba wametoka outside ile potential area ambayo wengi wametarget pale, na mara nyingi sana wakiwa wametarget wengi eneo la namna hii, SL zao zinakuaga hapo. Kwa lazima SL zao zichukuliwe kwanza, then inaenda kutrigger entry za watu ambao wanajua kwamba a certain liquidity ipo sehemu fulani, then market inaenda katika direction ile, alafu baada ya kwenda wenyewe ndo wanakwambia imenitoa, alafu ndo ikaenda. Kwa tunasema we have a certain potential hidden liquidity away from those potential areas ambayo tumezoea kwamba inakuwa inside validation and invalidation, au zinakuwa inside shift ambazo tumezizoea siku zote. Kwa utajikuta kwamba hii market inatoka hapa inakuja kuchukua entry hapa, then market inafanyaje? Inaenda. The same applied, unaweza ukakuta katika hili eneo ambalo lipo away from validation and invalidation, unaweza ukajikuta kwamba wamekuachia nini? Wamekuachia void region, void region wanakuachia hapa. Unaweza ukajikuta kwamba ni spike candle wameiacha hapa, haijawa filled, market haijaenda hata nusu ya hiyo spike candle, kwa sababu tunasema Spike candle inatakiwa iwe filled walau nusu ya ile candle au robo tatu ya ile candle, then market ndio ianze kwenda kwenye direction ambayo ilikuwa inatakiwa. Sasa unajikuta kwamba market haijafanya hicho kitu. Kwa namna yoyote ile lazima utapata sweep of liquidity. Yaani entry utakayoipata hapo utajikuta kwamba market inatoka hapa then inavunja hizi liquidity zote ambazo zilikuwa hapa. Then unaposema imeshift katika hii point, unajikuta imeshift boss, imeshift huku chini, imeshift na huku, na wewe unaona kabisa hii market imesha shift huku. Now watu wanaanza kutafuta buy entry katika hii point, wanajikuta kwamba hii market inavunja once again, inakuja huku, wala haita buy tena katika hili eneo, inatengeneza tu kwap, inakuja huku chini, then inatengeneza shift nyingine katika hii point. Kwa market inakuwa imekuacha hapo, kama ilivyotokea hapo kwamba watu walikuwa wanategemea kwamba kwa sababu imevunja hapa katika hii point, walikuwa wanatafuta liquidity humu ndani, wanatafuta liquidity humu ndani. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea katika hili eneo sasa, unakutana na market ambayo unajikuta kwamba inakuja inachota hili eneo, kwamba inatoka huku juu inakuja inachukua hili eneo la hapa chini hapa. Then ukija kulichunguza hili eneo utakutana kwamba kuna hidden liquidity ambayo zipo away from, zipo nje na ile validation na invalidation. Then baada ya kupata outside, baada ya kupata zile validation na invalidation, unakuta ndani yake hakuna liquidity yoyote ambayo haijawa cleared, zote zipo cleared, zimechukuliwa, au kama hazijachukuliwa basi hakuna liquidity kabisa, yaani humo ndani hamna liquidity. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea, wanakufichia liquidity away from, nje au mbali na zile potential areas. Doreen, nimejibu swali?
Ndio mwalimu.
Majibu yangu yanafanana na ya kwako?
Haifanani hata kidogo mwalimu. Na nimekuelewa.
Pascalina?
Nimekuelewa mwalimu.
Nimeeleweka eh?
Ndio.
Umeeleweka vizuri sana.
Nimemuona Estukizi hapa. Estukizi? Mr. Kev? Aya, kazima mic. Kwa hiyo sasa kitu ambacho inatakiwa ukiangalia, kwa mfano, nimechukua mfano ambao ni pair ambayo huwa hamuitrade. Let us say kwa mfano na pair ya namna hii. Somo letu ni fupi tu, ndo namaliza hivyo. Ndo namaliza hivyo. Sawa sawa eh? Ndo namaliza hivyo. Kuna watu ambao walikuwa targeted lakini ndo hivyo hawapo once again. Angalia hiki kitu. Kuna watu ambao walikuwa wanaangalia hiki kitu hapa. Kwa mfano, hii market hii ilikuwa inaenda kwa style fulani hivi. Angalia hii market. Hii market kuna mtu ambaye alikuwa anaona wakati iko hapa inatoka huku pap, ilikuwa inatengeneza swing formation high, swing formation low. Sawa sawa. Hapa zikawa hidden sana, ambazo unaweza ukazipata kwenye time frame ya chini ambayo ni 1 hour, utakuta kuna swing hapa. Lakini inayoonekana hapa ikatengeneza swing formation low, swing formation high. Sawa sawa. Then waka clear liquidity, ikatoka hapa ikaja ika clear liquidity ambazo zilikuwa hapa. Then wakatengeneza new high. Sawa sawa. Then hapa wakatengeneza high nyingine ndogo, swing formation low, swing formation high hapa wakatengeneza hapa. Then market, unaona market imekuja kuvunja huku. Sasa kuna baadhi ya watu hapa sasa, kuna baadhi ya watu ambao wakawa wanaona kwamba hii market hapa imesha shift hapa katika hii point hapa. Unaona hii market imeshift katika hii point kwa sababu imeshavunja hii swing, na ukienda kwenye time frame ya 1 hour utaenda kuona kwamba hii time frame ya day 1, kwa sababu coordinated yake time frame ni nini? Ni 1 hour. Utaenda kuona kwamba kwenye 1 hour hii ni swing ambayo ni kubwa, ambayo ni major. Utaenda kuiona kwamba ni major shift katika hii point. Sasa kwa kuwa imekuwa shifted, watu wanaanza kuangalia nini? Kuangalia liquidity kuanzia hapa, kwamba mimi liquidity ambazo zitakuwa hapa ndani ndizo zitakazotumika kuwa ni entry ya kusell. Yaani mtu anakuwa anaangalia kwamba hii market kwa kuwa imeenda imetengeneza swing formation high, then ikatengeneza swing formation low, sawa sawa, then ikatengeneza new high, sawa sawa, Then market imekuja kuvunja katika hii point. Then kitu ambacho nitakifanya hapa, then nitaangalia kwamba kutakuwa na a certain liquidity hapa, then market itakuja kuvunja wapi? Kuvunja chini. Lakini angalia kilichotokea hapa. Angalia kilichotokea hapa. Market ilikusurprise, ilikufanyia surprise attack. Unakuja kuangalia kwamba hapa ndani wakati market inaondoka, wakati market inaenda juu hapa, nakuza vizuri ili watu waone. Ukija kuangalia katika hii point hapa, hii market wakati inaondoka, hii market itengeneza swing formation low, swing formation high, ikaacha OB, lakini iliondoka na spike candle, ambayo spike candle ambayo ilitumika kama kuvunja hii liquidity. Yani ilivunja liquidity ya hii OB, ikavunja na liquidity hapa. Yani hii ilifanya shift mbili, ilifanya shift ndani ya hii candle kwa sababu imefanya engulfing. Manake kwenye time frame ya chini utaenda kukuta hapa pana shift kabisa. Then ukija kuangalia hapa pana shift nyingine ambayo hiyo hiyo candle ilifanya hapa. Sasa then unakuja kuangalia baada ya kufanya hicho kitu, hii market ilirudi kuchukua hii OB hapa. Manake ilirudi na hii swing. Alafu the same time unakuja kuangalia kwamba hii candle ambayo ni spike candle tunasema inatakiwa iwe filled angalau a half of that candlestick au iwe robo tatu ya hiyo candle. Sawa sawa. Sasa unakuja kukutana na kitu cha namna hii hapa. Unakuja kuangalia kwamba hii manake hili eneo hapa katika hii region there is no liquidity, ya kwamba hii market ikitoka huku juu ije ichukue liquidity hapa ndani hapa katika hili eneo, kwa sababu tunaweza tukaona kwamba labda maybe shift ilitokea katika point za hivi, katika point hii kulikuwa na shift hapa, sawa sawa, kwamba hii market kwa sababu imesha shift hapa, manake inatakiwa ije ichukue nini? Ichukue liquidity katika hii point hapa, ichukue liquidity hapa ndani, then market ndio ifanyaje? Iende. Sasa inajikuta kwamba liquidity zote ambazo zipo hapa hapa ndani ya validation na invalidation hapa, manake it means zimeshachukuliwa zote. Sasa ni nini ambacho kinafanyika? Manake kunakuwa na a certain liquidity ambazo zipo katika hili eneo, katika hili eneo hapa. Unaona hapa hazijachukuliwa. Yaani kuna liquidity ambazo ziko hapa katika hili eneo hazijachukuliwa. Tungeanza na ya kwanza. Angalia hii liquidity hapa. Unakuja kuangalia kwamba hapa utakutana na hii haikuchukuliwa, hii hapa. Yaani tutegemea kwamba hii swing iwe imerefushwa ichukue hii alafu ndio ifanyaje? Iende. Sawa sawa. Tunaelewana hapo eh? Mpo? Nisije nikawa naongea peke yangu.
Ipo.
Kuna mtu nimemsikia ingawa kwa mbali anakwambia nasikika. Alafu
Tupo, unasikika, yes.
nasikika eh? Vema sana. Alafu nakuja kuangalia kwamba hii ilichukuliwa hapa. Kwa hiyo liquidity ambayo haikuchukuliwa iko hapa. Kwa katika kitu ambacho kingetuongoza katika hili eneo hapa, tungeenda kudeal na hili eneo hapa kuanzia hapa hapa. Kwa sababu hapa ndio wametutengenezea a tight angle hapa. Kuanzia hapa mpaka katika hili eneo. Kwenye time frame ya chini ni ipi ambayo ni liquidity haijachukuliwa kati ya hapa, kwa sababu inayoonekana kwenye day 1 ni hii moja. Tuko sawa sawa hapo? Kwa kama hii liquidity haijachukuliwa, manake ndio ilikuja kuchukuliwa hapa, then market ikafanyaje? Wale ambao walikuwa wanasubiri kwamba waingie huku, mwisho wa siku wanajikuta wamefanyaje? Market imekuja kuvunja wapi? Market imekuja kuvunja hapa. Market imekuja kuvunja katika hili eneo. Pap, imeenda wapi? Imeenda juu. Kwa wote ambao waliingia hapa, market ilienda na stop loss. Yaani stop loss ilichukuliwa. Baada ya hapo wanakuja kuangalia kwamba hii market, ukija kuangalia hapa, angalia hapa, hii market ilikuwa imetengeneza hii kama impulse kubwa. Angalia hapa, ni mfano wa pili katika trade moja. Hii market ilitengeneza hiki kitu hapa, sawa eh? Ilitengeneza hiki kitu pap, ikashuka huko. Sasa ilikuwa na tabia ya kutengeneza vitu vya namna hii. Angalia hapa, angalia hapa, hii market ilikuwa inatengeneza hizi swing Hizi. Sawa sawa, hizi. Hizi. Sawa sawa. Alafu ikatengeneza na hiki. Tuko sawa sawa? Maanake kulikuwa na hii candle, kulikuwa na hizi. Hizi ndo huwa tunaziita ni hidden OB. Zinakuwa kwenye the structure vidogo vidogo sana. Sio zile ambazo ni kubwa structure, vile vidogo vidogo sana. Sawa sawa. Sasa sorry. Ukija kuangalia katika point za namna hii. Let us say kwa mfano kuna watu ambao walitarget hii na walipata matunda. Hii hapa, hii swing ya hapa, pap. Then walitarget kutoka hapa mpaka hapa, mpaka katika hili eneo hapa hapa. Manake walikuwa wanaangalia hapa kuna a certain liquidity ambayo ilikuja ikachukulia na hii swing, ikachukuliwa hii. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii market imetoka, yani market ilivyotoka huku, manake walitrade hii swing kuja huku chini. Then manake TP zao zilikuwa around this area here, around this region. Sasa kuna mtu ambaye sawa sawa, wakati hii market inarudi aliiona once again, kuiona kwamba hii ni OB. Angalia hapa, naomba ni clear. Angalia hapa, angalia hapa, sawa sawa, eh? Kuna mtu aliiona hii ni isolated OB, hii ni isolated what? OB hii hapo, unaiona hii? Hii kuna mtu aliiona ni isolated what? OB hii hapa. Akiangalia vizuri ataona, mbona hii market mbona ni kama haijachukuliwa. Hii ni OB ambayo haijachukuliwa. Anasahau kuona kwamba hii candlestick imeanzia inside ya nini? Ya hii OB. Manake hii candle imeanzia ndani. Manake hii OB kuna probability kubwa kwenye time frame ya chini imechukuliwa. Let us mark. Yaani hapa kunakuwa na liquidity ambazo zilikuwepo hapa, lakini zimefanyaje? Zimechukuliwa. Alafu nikiangalia juu yake kuna void region. Na sio void region tu, na sio void region tu. Unakuja kuangalia kwamba hii candlestick, kwa sababu hii ni day 1, tunasema most liquidity zinakuwa allocated at the shadow, zinakuwa ndani ya shadow. Manake unaweza ukajikuta kwamba hapa mpaka katika hili eneo kuna liquidity ndani ya time frame ya nini? Ya 1 hour hapa. Hapa ndani hapa unakutana pana nini? Pana liquidity. Sasa kuna mtu ambaye aliingia kwa kufuata hii OB. Alifuata hii OB hii hapa hii. Angalia kilichofanyika hapa. Huyu mtu kama aliweka exact stop loss kwenye hii, angalia hapa. Angalia hiki kitu. Kama aliweka tight SL katika hii point hapa, manaka aliweka kwenye hii OB hii hapa. Kilichomkuta nini? Hii market ilimtoa. Yaani market imemuinduce, yani imemweka ndani, alafu ikamuinduce ikaenda katika opposite direction na yeye. Alafu baada ya hapo angalia safari iliyotokea. Unaona hii safari iliyotokea hapo? Lakini imeshafanyaje? Hii market imeshamtoa. Kwa nini? Kuna kuaga na liquidity nyingi ambazo zinakuwa away kutokea pale ambapo kuna filled region ambayo wewe ulikuwa unaitegemea kwamba hii ni validation na invalidation. Kwa ndani yake kutakuwa na a certain liquidity, whether ni OB au ni nini. Sasa zikiwa zimechukuliwa zote zinakuwa nje na lile eneo ambalo umefanyaje? Umelitegemea wewe. Nimeeleweka hapo? Mwenye swali? Mwenye swali? Hakuna mwenye swali. Basi mimi niishie hapo, niwatakie jioni njema, tuonane kesho once again.